Shangazi, Kilonzo kaandika talaka, talaka, talaka tatu kanipa. Shangazi, mimi siwezi kusoma ujue, mimi siwezi.
Mwanaume kile unachomwambia hakuelewi. Mwanaume wangu basi acha pombe ili tufanye mambo mengine. Yeye na pombe, pombe na yeye. Acha pombe mume wangu, tujenge familia yetu. Yeye na pombe, pombe na yeye. Nishachoka mimi kukaa mwanaume kabisa. Mtu ongea na mwanaume anayekusikiliza. Siwezi mimi kuwa kama mfungwa bwana. Mimi sio mtumwa na kwetu vile vile. Basi nichukulie mimi la muda sina kwetu. Sitaki. Nimechoka. Tena nimechoka kabisa.
Mama, vipi mbona sielewi kinachoendelea?
Naondoka.
Nenda.
Naenda kwetu mwanangu. Kilonzo mwanangu. Nimechoka kuanikwa kwenye magazeti ya kila siku. Kuanzia wenyeji mpaka wageni. Hawaishi kutushangaa sisi. Nyumbani kwetu kumekuwa kama disco dancer. Waliokuwa ndani wanachungulia nje na waliosimama pia nje wanasimamia ukuta kututazama sisi. Imekuwa aibu kwangu. Baba yako nilimkanya aache pombe ili tujenge familia yetu na sisi. Baba yako pombe na yeye, yeye na pombe. Kwa mwanangu, mimi naona hapana, nimeshindwa, mimi naondoka.
Kwa hiyo mama, unataka kumaanisha kwamba unataka kuyakemea matatizo? Kumbuka kwamba ulevi sio kwamba ni ulemavu, baba anaweza akapona. Na kumbuka haya yote chanzo ni wewe.
Sikiliza nikwambie Kilonzo. Wewe bado mdogo sana. Sijui unanielewa? Alafu kwa baba yako pombe ni ulemavu. Sawa? Na jukumu langu mimi ni kuondoka. Na jukumu lako wewe kunifata mimi. Si unanielewa?
Mama, kama wewe unaondoka ondoka, lakini mimi siwezi nikamwacha babangu katika hali ile. Na kumbuka kwamba haya yote chanzo ni wewe. Mimi hapa siondoki, nitabaki na babangu mpaka babangu arudi katika hali yake ya zamani. Na kama unataka kuondoka ondoka tu, lakini kumbuka kwamba utarudi nyuma.
Wewe ishia hapo hapo. Sawa? Kumbuka mimi ni mama yako. Acha kuchongoa chongoa mdomo kama penseli ya kuandikia shule. Mpuzi mkubwa wewe. Alafu kurudi hapa ni jukumu langu mimi, wewe alikuhusu. Nimekwambia tuondoke. Unataka tuondoke. Pumbavu nini wewe?
Kwa mama ndo naondoka?
Mimi ndio huu.
Haya mama Kilonzo, kulikoni na mabegi haya? Mjukuu wangu yuko wapi?
Hatimaye mama, utabiri wako umetimia. Akili ndogo imechoshwa kuongozwa na akili kubwa mbovu.
Unamaanisha nini? Ninachokwambia namtaka mjukuu wangu.
Mama, hivi unadhani ningeweza kurusha nyavu kwenye bwawa lenye mamba? Ningeambulia nini sasa kama sikuutosa uhai wangu? Nimechoka kukaa kwenye ndoa ya manyanyaso, kero, kalaa kila kunapokucha. Nimeamua kuacha kila kitu mama, kila kitu, ili niende nikaanze maisha yangu mapya.
Hiyo utajuana wewe na mume wako. Ninachokwambia mimi namhitaji mjukuu wangu.
Mama, mjukuu wako nimemwambia kila kitu na nimemwambia nifuate mimi mama yako. Kakataa. Ameona nilichomchagulia mimi.
Sio sahihi kwake, bali alichokichagua yeye ndo sahihi kwake.
Nimeshakwambia sikuelewi, ninachomtaka mjukuu wangu.
Mama, inamaanisha namtaka huyo shoga yako?
Ehe, huyo huyo. Sasa unanitupia hili begi. Sisi tulikaa kwa waume zetu mpaka kuwazaa nyinyi, tulistahamili kwenye ndoa. Ulifikiri tulikaa tunacheza? Ukaniletee mjukuu wangu.
Karibu mama nyumbani.
Kilozo mwanangu, upaswi kunikaribisha, maana hapa mimi ni kwangu. Nimeishi miaka kenda na kenda kabla ujio wako wewe. Sawa mama?
Uliishi na nani?
Ni swali gani la kuniuliza hilo mwanangu? Si niliishi na baba yako jamani?
Na baba. Baba. Baba ambaye umemsaliti. Baba ambaye umemtoroka na kumwacha.
Kilozo. Kilozo! Shika adabu yako wewe. Mimi sijakulea mazingira hayo na sijakulea malezi hayo. Mimi nimekulea malezi uheshimu wakubwa. Nimekulea malezi ya kuwa na nidhamu na heshima. Sasa sijui kwa sasa hivi ni nani anakupandikiza hizo chuki, afu isitoshe au unaletewa mama hapa nyumbani leo tu, unaletewa mama, unafundishwa na baba yako ili unizalau mimi, si ndio? Sasa nisikilize, toka nilivyotoka mimi hapa, nilivyoenda kwa bibi yako, sijapata raha hata kidogo. Nimejibiwa kila aina ya neno chafu unaolijua wewe. Mimi nimekufuata, tuondoke nyumbani.
Mama, mimi nadhani bibi yupo sahihi. Ungekuwa kweli mama bora, ungesubiri mimi mwanao nikue ndo ungeondoka. Kwa hiyo mimi hapa siondoki. We kama unaondoka ondoka tu.
Hivi wewe kichwa chako kina nini hicho? Hichi kichwa kina nini? Naomba unisikilize kwa umakini. Tena nisikilize vizuri. Sio unanielewa wewe? Umesemaje? Hayo mazingira yako unayolelewa mimi si haki. Jibu ninalokupa ni moja. Nimekufuata, tuondoke. Sijui umenielewa vizuri wewe? Au umekuwa wewe? Hebu niangalie usoni kwanza. Wewe, nina uwezo wa kukufinyanga finyanga, sawa? Mpuzi wewe.
Mami, nimesema hapa ndo nimefika na siondoki. E Mungu wangu, bila wewe siwezi nikafanikiwa chochote kile. E Mungu, naomba uwe nami nipambane na hili janga, niweze nikafaulu kumrudisha babangu katika hali yake ya zamani na kumwaminisha mama pia kwamba baba anaweza akarudi katika hali yake ya zamani.
Yaani mnywe mpaka mfe. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Sema tajiri.
Tajiri.
Bado sijasikia. Sema tajiri.
Tajiri.
Bado sijasikia sauti. Sema bosi.
Bosi.
Sema bosi.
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 Sema papa.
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 Oh, Mamusa. Oh, ongeza hapa. Ongeza. Oh, shauri. Oh, nani? Nataka mnywe speed ya 4G. Sema speed ya 4G. Nataka mnywe mpaka nihakikishe mifukoni mwangu naondoka patupu. Mmenielewa vizuri?
Tumekuelewa. Safi. Safi. Kwa nini tusinywe? Nasema kwa nini tusinywe? Tunaishi ili tunywe, lakini hatunywi ili tuishi.
Katika maisha yangu, wakisema kitu pekee ambacho nichague cha kunipendeza, mimi namchagua binti yangu Kilozo. Umeelewa?
Ndio.
Na huyu hapa mwamba, huyu mwamba, semeni mwamba huyu, mwamba huyu, mwamba huyu,
Mwamba. Mwamba. Mwamba.
abarikiwe milele na daima. Ningemchagua baba yangu, lakini baba alinikataa tangu nazaliwa. Inaniuma sana.
Wewe bwana Kibala, acha kulia.
Acha nipunguze machungu.
Acha kulia bwana Kibala. Kwanza wewe una akili sana. Una kila sababu ya kumchukia baba yako mzazi, kwa sababu anavyoonekana huyo baba yako mzazi alikukataa tangu upo tumboni kwa mama yako. Lakini bwana Kibala, kwa nini usimchague mama yako ambaye ni mtu muhimu?
Hapa umekosea. Kwanza nikumbusha uchungu sana. Katika watu ambao hawana umuhimu katika dunia hii ni mama yangu. Hana umuhimu kabisa. Mama hakuniacha mimi. Mama ananitupa baada ya babangu kumkataa. Mimi nalelewa na watu wema.
Sasa wewe ulitakaje? Baba yako ametema kibungwa. Kwa hiyo mama yako ulitaka alilee mtoto mwenyewe?
Wewe unajua ufahamu kitu pekee usichokijua. Naomba unielewe kwa makini. Mama ni mzazi na baba ni mlezi. Mama hakupaswa kabisa mimi kuniacha. Mama hakupaswa kabisa mimi kunitupa.
Wewe bwana Kibala, acha kulia bwana Kibala. Wewe bwana Kibala, acha kulia. Wewe mtu mzima.
Na uchungu.
Wewe mtu mzima.
Mwanangu huyo.
Baba inuka tuondoke.
Mwanangu Kilozo.
Baba inuka tuondoke.
Malikia. Nani wakukataa mwanangu? Jamani, huyo ndo malaika wangu. Princess.
Kivumbi leo.
Na jasho.
Wewe tajiri
Malipo. Nimeshamaliza hapa.
Umeupiga mwingi.
Tajiri una baya.
Tajiri umeubonda.
Sasa hiyo. Wow.
Haya.
Vya bure vina gharama.
Vya gharama, acha ondoke.
Pole sana mpaka
Nyumbani wapi? Wapi? Hilo mimi nalijua wazi. Nafahamu na ndio maana hata mke wangu akanichukulia. Ah! Mimi sina ubaya, sasa mimi sina ubaya. Ila ubaya wamesababisha wao wenyewe. Mimi nakosa gani? Wala tunakosa gani? Ah! Mimi najua kabisa wewe unafanya mambo ya ajabu sana. Na isitoshe wewe unashirikiana na mama yako, ndio? Ah! Niambie kwanza. Wewe unashirikiana na mama yako? Ah, kama hutaki kuniambia mimi, kama una nini, nitafanya kitu cha ajabu sana. Sio umenielewa vizuri? Wewe unaona mimi kama mpumbavu. Nani huyu? Nani huyu? Wewe unajua mimi? Ah, mnanijua, mnaniangalia nini? Wanga. Ah! Nani? Yule mama kijuso yuko wapi? Yuko wapi?
Twende bana.
Unanifaa wewe. Unataka unipeleke wapi? Wewe unataka unibake? Ah, unataka unibake? Una adabu.
Mama.
Nenda.
Nyumbani.
Wewe mimi nende zangu. Unafahamu mimi mambo ya ajabu.
Twende.
Usinitanie. Nitakuparaza. Nitakuparaza. Mimi nitakuparaza. Ah! Wewe na shida. Wote hao sababisha. Ah! Ah, jirani. Hebu ngoja mseme jirani yangu bwana. Jirani! Ah! Ngoja, ngoja. Yasi, yasi, yasi. Wewe mtoto. Mimi nataka niongee na jirani.
Twende. Tuongee naye baadaye. Twende.
Umeona?
Twende.
Una maisha mengine ya kawaida. Wewe wapi?
Nyumbani.
Wapi? Nyumbani wapi?
Nyumbani. Kaa hapo.
Mimi niko hapa, niko wapi?
Kaa hapo. Kaa hapo chini. Si nyumbani hapa.
Hapa wapi? Nani nyumbani? Hapa nyumbani hapa. Wanani?
Kwa nini unataka kuniambia kwamba baba umesahau nyumbani kwako? Kaa chini.
Wewe mbona unasumbua hivi mimi? Kwani unanyanyasa hivi? Kwani mimi nafuatafuata hivi mimi yaani?
Baba,
Basi.
nikuulize swali.
Ah, uliza.
Hivi baba yangu unavyolewa hivyo unajisikiaje?
Nani mimi? Ah, mimi najisikia safi wala sina shida yoyote.
Kwani baba, unavyokunywa hizo pombe zinakusaidia nini babangu?
Mimi sio burudani. Mwanangu, wala burudani la dunia yote mimi ya kwangu.
Kwani baba, ukaacha hizo pombe, kwani utadhurika nini babangu?
Mimi naona burudani tu. Lakini wewe hujui kwamba haya yote mama yako ndo amesababisha.
Baba, hivi hujui kama unajidhalilisha mwenyewe na unajipunguzia hadhi yako?
Ah, baba achana. Kwanza mama yako yuko wapi?
Baada ya pombe kuisha ndo nakumbuka mama.
Ah, nitie mama yako.
Mama hayupo.
Kaenda wapi?
Kaondoka.
Nilijua tu. Yaani yote haya nilijua tu mama Kilozo, nimekukosea nini mimi?
Basi basi acha kulia. Basi baba.
Mama Kilozo mimi.
Basi.
Ah, mama Kilozo. Jamani, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu anisaidie. Wewe ndio kila kitu katika hii dunia. Najua tu kila kitu kitakaa sawa. No sweat, of course. Mimi niseme nini sasa? Maunyama. Ah, okay, no stress. Mimi sijali. Na sina neno wewe, mara sina ubaya. Wewe Kilozo. Mimi na hapa hapa bwana. Kilozo. Ah, mimi ngoja nilale bwana. Wewe mimi na hapa hapa bwana. Ah.
Wow. Vipi? Karibu.
Hapana.
Karibu, pita ndani Sikitu.
Hapana. Nimekuja kumuulizia Kibala. Hivi yupo?
Umekosea tu njia. Kibala hawezi kufika hapa. Na tangu asubuhi mimi sikwenda kabisa kilabuni.
Basi sawa, mi naenda.
Sikitu. Ina maana huja ni misi. Si mbaya kama tukilamba asali iliyobaki kwenye mzinga.
Hebu achia mkono wangu kwanza. Mi kwa sasa sihitaji ibilisi achukue nafasi hii tena. Namaanisha huo mchezo siutaki kabisa yani. Sawa?
Sikitu. Mtaka nyingi na saba hupata mengi misiba. Muda wote ambao tumekuwa tukiongea hapa nje, kwa sasa ingekuwa tayari tumeshaingia ndani na tumeshalisoma gazeti kuanzia kurasa ya mwanzo mpaka matokeo ya mpira.
Msubiri kwanza. Afu na maneno wewe.
Twende basi.
Mimi naomba. Na usichelewe.
Sichelewi, twende. Siwezi kuchelewesha.
Mashauri yako.
Mambo Nuru.
Poa. Mbona una hema? Kuna tatizo?
Sio tatizo tu, bali ni msiba mkubwa umenikuta.
Msiba gani tena? Mbona unanitisha?
Nimerudi nyumbani, nimemkuta mamangu anaondoka na ameniambia maneno makali sana. Nikaingia ndani, nimemtafuta babangu sijamuona. Nikaamua sasa kwenda kumtafuta. Nimemtafuta, nikamkuta yupo klabuni. Nimemchukua nimempeleka nyumbani. Sijui nini cha kufanya rafiki yangu Nuru, naomba unisaidie.
Basi nisubiri dakika moja.
Sikitu mpenzi. Leo umenifurahisha sana sana sana. Sikutegemea kabisa kupata vitu ambavyo umenipatia leo. Ukizingatia muda mrefu sijakutana na hii jambo. Kusema kweli nimeenjoy sana.
Furaha yangu mimi ni wewe kufurahi. Na alafu isitoshe ukija kuona mtu anachakalika sana na wewe fundi pia.
Sasa ni kwa nini wakati tuko pale nje nilipokuwa nikikwambia tuingie ndani ni kama haukuonesha ushirikiano, lakini baadaye tulivyoingia ndani mambo yakabadilika, ukaanza kuwasha moto.
Huu mdomo wako lini utaacha kuongea? Kitu usichokijua wewe. Mimi nikiwa karibu na wewe huwa naishiwa ujasiri kabisa. Yaani naloana kama nimenyeshewa na mvua.
Usiniambie bwana. Vizuri, ila kuna kitu kidogo kinanishangaza. Unaweza ukaniambia ni kwa nini umetoka kwako na sasa hivi umeamua kuishi nyumbani kwenu? Si kitu. Ina maana unisikii?
Hamna.
Hebu punguza mawazo bwana.
Hakuna binadamu anayekosa mawazo, hata wewe una ya kwako.
Ni sawa, lakini kwako umepitiliza sana. Mpaka unanitia mashaka.
Hamna.
Nimekuuliza hivi, ni kwa nini Umeamua kuondoka nyumbani kwako na sasa hivi unaishi nyumbani kwenu.
Sawa. Lakini mimi ujio wangu hapa unipeleke kwa baba Kilozo kama unajua wapi alipo. Ndio kilichonileta mimi hapa kwako. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Lakini si kitu. Hivi unajua kwamba ni hatari sana kitendo cha wewe kuonekana unaingia hapa kwangu, aidha majirani au Kibala mwenyewe akikuona unaingia hapa ni hatari sana. Hivi ulishawahi kuwaza kuhusu hili?
Kipenzi, wewe ndio chanzo cha mimi kuingia ndani kwako, sababu uliniita. Hebu tuyaache hayo bana. Wewe nipeleke mimi alipo.
Ina maana siku hizi unataka mimi nikupeleke kilabuni? Maana bila shaka Kibala muda huu yuko kilabuni.
Ndiyo.
Na ni kwa nini usimsubirie nyumbani kwamba akirudi kwenda nyumbani kwake?
Mimi nina maana yangu. Nipeleke. Nipeleke basi.
Okay, sawa. Twende.
Nani anikojolea? Nani anikojolea? Wewe unikojolea mimi afu mkojo unakaa mkojo wa mbuzi. Ah! Wewe Kilozo. Wewe Kilozo. Wewe unikojolea.
Hapana baba, hayo maji.
Maji. Maji na chumvi chumvi haya. Ah! Ah. Ah. Niko wapi hapa?
Nyumbani. Baba amka twende tukalale ndani.
Ah, niko nyumbani. Oh. Huyo nani huyo?
Huyu rafiki yangu Nuru.
Ah, Nuru. Nuru, mtoto wa mama mjumbe huyu. Ah.
Ah, baba amka sasa uende kalale ndani. Nuru njoo nisaidie hapa.
Nuru. Ya jamani. Ah. Mtanivunja kiuno sasa. Hebu.
Usimame.
Watoto nyie bwana. Watoto zangu nyie. Mimi baba yenu. Sina nguvu tena.
Aya Kilozo, acha basi mimi niwahi nyumbani.
Haya sawa rafiki yangu, asante kwa kila kitu.
Wewe usijali, mimi kama rafiki yako na kama ndugu yako.
Haya sawa, asante, lakini usinichoke.
Aya.
Haya sawa, basi wahi kwa mama.
Aya.
Kwaheri, wacha mimi niende kwa bibi. Bibi. Bibi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu, nimefurahi kukuona mjukuu wangu.
Mwenyewe nimefurahi leo nimekuja kuwasalimia.
Nashukuru. Karibu basi ndani ukae unywe maji, soda kidogo mjukuu wangu.
Soda nitakunywa lakini leo nabaki naishia hapa hapa nje tu bibi. Bibi, mama amekuja hapa?
Ndiyo amekuja, kulikoni?
Mama kaondoka nyumbani lihali baba yupo katika hali ile na anajua kabisa yeye ndo chanzo cha baba kuwa katika hali ile. Kanisikitisha sana kiukweli.
Sasa mjukuu wangu, baba yako jinsi alivyo, hujioni kama uko katika mazingira hatarishi? Kaa na mimi bibi yako mjukuu wangu.
Bibi, kuja nitakuja, hata pia hapa ni nyumbani, lakini kwa sasa napaswa nikae na baba yangu kwa sana ili nimsaidie kurudi katika hali yake ya zamani. Kama nikiondoka, nani mwingine ambaye atamsaidia baba yangu zaidi yangu peke yake? Maana mimi ndo mtoto wake pekee. Kwa hiyo nimeamua kubaki naye ili tu nimrudishe katika hali yake ya zamani tu, arudi kawaida. Sijali bibi, mimi ni binti jasiri na hakika hili pia nitalipita.
Mjukuu wangu, jionee huruma, njoo kae na mimi.
Haya bibi, nitarudi siku nyingine Mungu akipenda.
Haya, Mwenyezi Mungu akufikishe salama mjukuu wangu. Karibu tena, ukae na mimi utaki. Nimekwisha sasa hivi, unaona ninavyotembea hovyo.
Shikamoo Kilozo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo. Shikamoo Kilozo.
Marahaba, mnatoka wapi huko?
Au tunataka kucheza.
Sawa.
Juzi nilienda kucheza kule kwa kina Kilozo kule nyumbani. Sasa kaniambiaje, mama umesafiri. Sasa nashangaa napita pita njiani na kukuta na wewe hapa. Ndio nashangaa umesafiri au upo?
Kilozo sikutaka kumwambia kama bibi yake anaumwa. Mimi sijasafiri mwanangu. Mimi nipo kule kwa bibi namuuguza. Sasa nimeona nikimwambia Kilozo bibi yake anaumwa, Kilozo asingeweza kukaa nyumbani, asingeweza kwenda shule kwanza, maana yule na bibi yake. Oh.
Ah, ila tumekumisi. Tumekumisi pale tukifika asubuhi unatupa chai tunakunywa, tumekumisi sana.
Sawa. Mimi ninachoomba mcheze vizuri, msipigane na msigombane pia. Ila mimi nitarudi. Na nikirudi Tilipui nitawapikia ububu asubuhi, sawa?
Ulaya.
Haya, mimi subiri niende nimuwahi bibi nikampe dawa, saizi muda umeenda.
Ah, sawa. Kwa heri.
Haya wanangu. Haya, ila msimwambie.
Salimie bibi.
Haya, msimwambie mwa.
Atumwambie.
Msimwambie.
Haya.
Haya. Kilozo. Niambie mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Unatoka wapi huko?
Mama, nimetoka kwa bibi.
Sawa, baba yupo nyumbani.
Yupo, ulitukimbia.
Hivi Kilozo mwanangu, kwa nini kila unapokutana na mimi unakuwa na maneno makali kiasi hicho?
Mama, ulinifunza kwa binti jasiri. Naye ndo mwalimu wangu.
Kuna wakati mimi naenda.
Kwaheri.
Mama.
Hey, we mwana we. Ulikuwa wapi mimi nakutafuta?
Mama bwana, mimi nimeona nikikuamsha nitakusumbua tu. Nilienda huko kwenye mihangaiko yangu huko.
Haya, na mihangaiko yako na mimi natoka. Lakini hizo taarifa nazozisikia za Chunda, huyo Chunda. Haya, inakuwaje kwanza huyo Chunda?
Mama, ukitaka uwafuatilie hao walimwengu, yani mamangu utapata presha na utaumwa.
Yaani walimwengu mama hawaishi kuongea. Kwanza mimi unavyoniona mwanao, nimekulisi. Nimekulisi wewe mama wangu. Yaani hangaiko yako jinsi tulivyo.
Hey.
Unanionaje kwanza? Eh? Na ukweli wangu wote lazima nikwambie ndio shoga yangu.
Haya, hangaika chonde chonde yatakayokukuta.
Ni mama afu wewe.
We Mama Muza, leo umenikosha kweli. Acha kwa dogo nile vitu. Nataka nikatike mauno. Mauno hayo. Sasa kuna uno la upande upande. Unaona uno hilo? Wewe Mama Muza, kata. Kata. Nasema kata. We, hapa kuna mtu mjinga?
Hapana, hapa hakuna mjinga.
Sasa wanatokaje nyimbo ya mjinga mjinga? Wanatushikia sisi wajo. Yaani tangu mchana nipo hapa. Watu wote wamenikimbia, nimebaki mani alone. The Doni mdogo mdogo. Ah, Bwana Chunda. Naona Bwana Chunda umefika.
Wewe. Kaa pale. Yuko wapi Mamuza?
Naona Bwana Chunda leo kabisa umeamua kuudhihirisha umma kwamba wewe unatembea na mke wa mtu.
Sasa wewe nakuhusu nini?
Ah, so yanahusu nini? Wewe Bwana Kibala, wewe si rafiki yako? Eh? Alafu na wewe mbona kama unajichanganya? Wewe unakaa na mwanamke wa maana kumbe mpuuzi tu. Wewe akutembea na huyu na kumwacha mmeo. Nini bwana wewe? Ah.
Kula vyombo mwanangu, nenda kalale.
Nenda bwana. Wewe Chunda, hebu kaa chini. Acha mtu mke wa mtu aende. Yaani katika siku ambazo nilikuwa nakutamania sana Bwana Chunda, ni leo kukwambia ukweli wako. Hivi kwenye hii dunia katika watu ambao wabaya na wasaliti, wewe Bwana Chunda mmoja hapo.
Hivi kwa nini usinywe pombe kiasi? Unakunywa pombe kiasi kwamba mpaka unakuja kuzungumza mambo ambayo hayatakuhusu kabisa.
Ah, wewe katika watu ambao wanaongea ukweli wakiwemo na walevi, wewe ni mtu mbaya. Hivyo hujui kama Kibala rafiki yako na huyu ndio mke wake? Lakini nashukuru Mungu, moyo wangu umesuzika, nimekupa ukweli wa moyo.
Nielewa? Fresh mwanangu hapa. Alafu mwanangu maisha.
Kama utaki, kama unataka kula chuma hicho,
Roho safi.
Unajua unazingua sana mwanangu, unazingua sana.
agizia unywe.
Yuko wapi Mamuza mwenyewe, yuko wapi?
Ah,
Wewe yuko wapi mama?
We jamani, bosi anakuja. Bosi.
Hey.
Kaa chini bosi na.
tajiri,
Hey, bosi kalewa. Ah. Bosi
tajiri,
Oh.
tajiri ameingia.
Ah, mimi sina baya.
Una baya tajiri.
Ah!
We Mama Muza, kata mziki, bosi ameingia.
Mweka.
Boss kubwa, unasema taji
Tajiri ameingia. We
Weka.
wa kutesa.
tulia, tulia we maskini wewe.
Sasa hamna shida hiyo.
Tulia.
Weka mwanangu nikate maji kama mamba.
We tulia, nimesema. Wewe unataka tajiri aondoke?
Hamna.
Haya, nimerudi. Mbona meza haijachafuka wewe?
Kwanza kabisa kabla hajachafua meza, watu wamenikimbia wote,
Ndio. Oh, kwa nini amekukimbia?
nikabaki alone.
Okay. Kama mimi basi, uko single.
Nikasema hivi, siwezi kuiacha bili ya bosi iende bure. Kuna baya.
Bosi mwanangu.
Kabla hujachafua meza, nataka nikupe kitu cha moto.
Mimi cha moto kiniunguza tena.
Eh? Ah!
Oh, anipenda kweli mimi.
Yaani nakupa kitu kipya kabisa.
La. Kitu kipya.
Vitu vya maisha.
Wow, vitu vya maisha. Vya kujenga mwili au sio?
Kwani Kwa mfano nikilimwaga kuna shida?
ndio. Ah, wewe kilimwaga tunalizoa tu, hakuna tatizo lolote.
Mfano nikiumwaga mchele kuna shida?
Ah, tunazoa.
Nikilitimua kuna baya?
Au kilitimua sawa, mimi sina neno.
Mfano nimelivuruga kuna shida?
Ah, hakuna shida, tunalikoroga.
Sasa Kwa mfano nikisema ukweli kuna shida?
ndio. Unakuwa mpenzi wa Mungu bwana.
Congratulations.
My God.
Sasa
of course.
Chunda alikuwa na mke wako.
Chunda? Alikuwa na mke wangu mimi?
Mkeo.
Ah, hii haikubaliki. Chunda, Chunda. Sikubaliani nalo. Chunda. Oh, Kilozo mwanangu.
Rafiki yangu Kilozo. Nimesikia kwamba babako na mamako wametengana. Kwa nini sasa wewe usiwe chanzo cha kuwakutanisha?
Sala rafiki yangu, kuna kitu ambacho ukijui. Kila mtu hapa mtaani anadhani kwamba baba yangu ndio chanzo cha wazazi wangu wote wawili kutengana. Lakini hapana. Mama yangu ndio chanzo cha haya yote. Na mimi peke yangu ndio naijua hiyo siri.
Siri gani?
Wewe simu zako zitakuja kuniua. Yaani hichi kisimu nilihisi bonge la tambo. Nikamwambia mama Sikitu mimi ndio fuu. Hem, niambie kwanza, mzima?
Ah, kwema, sijui wewe.
Ah, mimi niko sawa. Ah, ulichoniitia?
Dada yangu nimekuita hapa, kuna mengi nimeyasikia. Nikaamua bwana nikupigie simu dada yangu, nije kuuliza dada. Dada, nimesikia umeachana na mmeo. Baada ya kuachana na mmeo, bado utulivu dada yangu. Dada yangu, hii dunia dada. Dasikitu dunia ina mambo mengi dasikitu.
Hivi unavyoiona hii dunia imesimama au inatembea? Imesimama inatembea. Kweli hii dunia na mimi naiona. Sio mpaka wewe uniambie mimi. Mimi mwenyewe naiona dunia. Haya, wewe unakunishauri mimi? Inatakiwa mimi nikushauri wewe. Maana mimi konkodi gume gume nilolaniwa na mitume na manabii wake. Upo?
Mimi nakushauri.
Tulia mtoto. Anza na salamu, njaa na mchezo wa kujirudia. Upo? Wewe umeolewa hapo ulipo? Una mtoto? Mpenzi? Hilo jibu nitegemea ungenipa tu dada. Hey, una mpenzi wa chipsi kavu na juisi ya embe? Una mpenzi wa kukununulia mishikaki? Upo tena huyo unaye. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Unaonaje ukimshauri afike kwa baba yako akakutolee posa na wewe upige? Unaonaje? Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mshauri bwana aende kwenu akakulipie barua. Hivi ujisikie aibu kufua mashuka na kujibebisha, kujidekisha ndani mama, kujitandikisha kitanda. Ukimaliza hapo unakiacha kitanda kilivyo. Eh? Mwanamke mwenzio anakuja kuruka judo mule ndani. Unajisikiaje hapo? Na hapo hapo tena. Sijamaliza hivyo, nataka nimalizie malizie. Unajifulisha majinsi shoga yangu. Ndani nje, nje ndani. Tena humu kama fundi saa alopoteza nati. Upo makini eh? Kama kuku na watoto wake. Eh? Hapo ulipo uso umekushuka, pua yote imekujaa magaga kuangalia wenzako. Wewe umekuwa mjumbe wa nyumba kumi wewe. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu. Haya nimeyachagua mimi. Tena sasa hivi mama ninakula marosoroso kwa sababu nipo huru. Sawa? Napaa juu kama ndege hewani au kunguru mpuuzi wewe.
Basi samahani dada.
Sikiliza.
Na ninachorudia, na hiyo samani yako baki nayo mwenyewe. Mimi siitaki.
Si kitu. Mbona asubuhi sana?
Nimekuja tuongee.
Tuongee nini? Kumbuka simu yangu ya mwisho nilikwambia usifike hapa.
Nakumbuka, lakini
Lakini nini? Lakini nini Sikitu?
mimi na ujauzito wako.
Hivi una akili timamu kweli? Hata ujihurumia. Hebu tazama umri uliokuwa nao. Bado unaruhusu kubeba mimba.
Lakini leo ndo najua umri wangu. Leo sikio nilivyokuja hapo, si nilikuja kwa nini na mazumuni, nimekuja kumuulizia mume wangu. Wewe uliniambiaje? Sijakumisi. Wewe ndio kuniambia tuingie ndani. Na umesema hivi, sijui asali kijana nini, sijui kwenye kibuyu. Leo ushalamba tayari. Samani yangu hiyo tena, si ndio? Sawa. Haina shida. Unataka kukaa na ujauzito wako?
Mimi hiyo mimba sijui. Na wala sihitaji kusikia masuala ya mimba kabisa.
Kwa hiyo mimba unaikataa?
Hilo ndo jibu.
Sio nacheka mimi na furaha sana hamna. Mimi ni mwanamke mpumbavu sana. Tena ni mwanamke mjinga.
Si kitu. Kitu ambacho nataka kukumbuka. Wewe ni mke wa mtu.
Kwa leo ndio umejua mimi mke wa mtu. Leo siku zote aka ulikuwa hujui, mpaka umeniforce tuingie ndani, hujui. Umefanya ulichokitaka, hujui. Nimeshaharibu mpaka ndoa yangu. Nimegombana na mume wangu kwa ajili yako. Kweli mimi ni mwanamke mpumbavu sana. Kukuamini mtu kama wewe. Wewe. Unaniacha mchana kweupe.
Mimi nishakwambia si kitu. Hizo habari usiniletee.
Kilozo? Fungula mlango mwanangu.
Shikamoo baba.
Mara boja mwanangu.
Jambo.
Ndani upo na nani?
Nipo na rafiki yangu Nuru.
Ah, Nuru, rafiki yako.
Eh.
Basi mimi sitoingia ndani.
Kwani?
Funga mlango nikwambie. Njoo nikwambie. Mwanangu Kilozo. Najua mwanangu umepambana sana na umenipa ushauri baba yako amekufanyia kazi.
Ushauri gani?
Kuhusu kuacha pombe. Baba yako sio mlevi tena. Ni yule wa zamani.
Kweli baba?
Kabisa kabisa. Sasa kuna sehemu nataka twende.
Wapi?
Wewe kwanza begi ndani, alafu twende.
Wapi?
Ngoja kuambia tunaenda wapi. Mbona kimuemue?
Subiri hapo hapo.
Haya. Shakuwa mlezi, baba mwenyewe.
Mama mwenyewe. Basi maisha yaendelee.
Aya Nuru, mimi natoka mara moja narudi.
Ndio tayari.
Aya.
Sasa mwanangu, hivi viatu hivi si ubadilishe?
Ah, hivi hivi baba.
Uone kwa vichafu.
Nitavifua nikirudi.
Aya, twende. Twende bwana.
Twende ndapi?
Waita kwangu hivi kwangu hapa kwamba nimepata taarifa kwa majirani, marafiki kwamba nyinyi mmetengana, mwingine yuko magharibi, mwingine yuko mashariki. Je, swala hili ni kweli?
Ni kweli shangazi.
Kivipi?
Shangazi, Baba Kilozo sio yule ulikuwa unamjua wewe. Baba Kilozo amebadilika sasa hivi. Baba Kilozo yeye na pombe, pombe na yeye. Kila ninachomwambia hataki kunielewa. Kuna siku moja nimekutana na wenzangu shangazi, wananizihaki. Ile hali mimi nikashindwa kuvumilia, nikaamua tu kurudi nyumbani.
Sawa, sijakataa. Sisi wakubwa tupo. Kama limetokea hilo tatizo, ulipaswa uje useme kwamba shangazi, kuna moja mbili tatu. Baba, narudi kwako. Je, swala hili ni kweli?
Shangazi, kwanza niwatakie radhi kwa kupotezea muda. Mama yangu hapa, mama mkwe, pia naomba msamaha kwa kupotezea muda, hata pia mama Kilozo. Shangazi, kuna vitu huwa hata kujitahidi kuongea unaweza ukahisi au katamani kupasua ardhi ulie chini ili usiweze kuvisimulia. Mambo mengine shangazi yangu hayaelezeki, ni fedhea sana, lakini siwezi kuvumilia, imenishinda shangazi yangu. Shangazi, haya yote anayozungumza mama Kilozo, mimi mlevi na pia anapata aibu huko mtaani. Hebu jaribu kumuuliza haya yote yametokana na nani? Nani ambaye amesababisha? Shemeji huyo, naona unatabasamu mwenyewe.
She, mambo. Hamna, kawaida tu.
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante na kushinda wewe.
Mimi tena mwanaume huwa na mwanaume kutoka lini anapendezaga?
Kawaida tu, smart.
Na sasa utakuwa shemeji.
Hamna.
Wewe? Hapana, sio kwa muonekano huu.
Kawaida.
Okay. Unatoka wapi?
Nimetoka zangu sokoni, naenda nyumbani kurekebisha rekebisha.
Unaenda nyumbani. Unataka kuemeemea kidogo eh? Ah, sawa. Basi mimi ngoja nikuache na mimi naelekea huko. Haya, shemeji yako.
Ah, samani.
Bila samani shemeji wangu.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani tena shemeji yangu?
Unajua hapa mtaani ni mtu mzuri sana.
Mimi wewe? Ni kweli kwa sababu nyinyi ndio mnaniona kama mimi ni mzuri au ni mbaya. Jambo gani unataka kuniambia shemeji yangu hilo?
Ila mkeo sio mwaminifu katika ndoa.
Mke wangu Mama Kilozo? Unamfananisha au ni huyu mke wangu mimi?
Ndoa kimapenzi na rafiki yako Chunda.
Huyu rafiki yangu Chunda huyu.
Siwe mrefu mweusi. Na juzi tu nimewaona akitoka chumbani kwa Chunda. Juzi mke wako nimemuona. Shem. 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 Ulikuwa unaenda huko?
Sema.
Hii minywele mimi inanikera hii. Kusuka utaki, mimi naikata.
Sitaki
Sasa unataka nini mwanangu?
kubana.
Hizi? Eh. Haya. Alafu vipele vimeiva hivi. Vipele vimeiva hivi. Eh. Alafu vipele vimeiva hivi.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Jambo.
Kulikoni? Mbona mpaka sasa hivi mko nje?
Ndani kuna joto huko.
Mama Kilozo. Kwa ndani hakuna feni?
Bakilozo. Yaani feni ndio inazidisha kabisa na hii hali ya joto.
Mtoto mbu anamng'ata sasa hivi.
Sawa, nitampepea.
Okay, sawa. Basi nakuomba ndani mara moja na maongezi na wewe.
Sawa mume wangu.
Mlango nao mke wangu. Hiyo unanichanganya. Yaani haya mapigo yako ya mavazi yako. Yaani juu njano, chini nyekundu. Na unajua kabisa mimi mmeo ni shabiki wa Simba.
Sasa mume wangu, huku mwananchi, afu huku ndio hivyo tena. Umeonaje?
Kwa hiyo umebalance.
Ndio hivyo. Lakini vipi ulikotoka?
Namshukuru Mungu mambo yameenda vizuri. Yeah. Mwenyezi Mungu anasaidia. Ila mke wangu, leo nataka nirudie yale maswali yangu ambayo nilikuuliza. Maana hukuweza kunijibu kwa ufasaha wakati nakuuliza. Kwa hiyo leo nahitaji unijibu tena kwa kuniridhisha maswali yangu. Hivi wewe na rafiki yangu Chunda, nini kinachoendelea kati yenu?
Mume wangu bwana, yaani umerudi umechoka, ungeenda kuoga alafu uje kula chakula nilichokiandaa mkeo. Mambo kama hayo tungeulizia chumbani jamani.
Mama Kilozo, mchuzi wa mbwa unanywa ukiwa wa moto. Simu yako imejaa rafa zake, simu zisizopokelewa na zilizopokelewa. Sasa nashindwa kuelewa nini kinachoendelea kati yako wewe na Chunda.
Bakilozo, mimi kuna kitu kinanichanganya sana tena sana. Chunda alikuwa akinisumbua mume wangu mara kwa mara, lakini nilikuwa nahofia mimi kuvunja urafiki wenu.
Kilozo, kulinda urafiki wangu mimi na Chunda na kulinda ndoa yetu, kipi ni bora kwako?
Mume wangu, unashinda kazini kutwa unachoka kututafutia sisi riziki tu, na isitoshe ndoa yangu mimi ni ya umuhimu sana, na urafiki wako wewe na Chunda mume wangu pia ni umuhimu, kwa sababu mimi nimekukuta naye yule, sawa. Afu isitoshe nakupenda wewe bwana. Sawa.
Sawa. Ila ngoja tuone nini ambacho kinachoendelea.
Sawa, Luksa.
Shangazi.
Mimi sitaki kuongea mengi sana. Naomba umuulize Mama Kilozo, Chunda ni nani?
Sawa. Mwanangu, umesikia? Maana kama mimi Chunda najua ni rafiki wa kwako wewe. Sasa mwanangu, si unasemaje kwenye hapo? Maana hili swali inabidi lirudi kwako. Sina kuuliza, mbona kimya?
Rafiki yake Baba Kilozo.
Rafiki wa baba Kilozo.
Shangazi, najua hawezi kuongea jambo lolote ile pale kwa sababu sura na nafsi yake vinamsuta, ila mimi nitamsaidia kwa kuongea kwa vitendo. Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo baba.
Marahaba. Kilozo mwanangu, nishakataza michezo ya ajabu ajabu. Kwa nini usibaki nyumbani ujisomee mwanangu?
Mama kaniambia nije nicheze
Kwa nini?
kwa sababu kuna mgeni yangu amekuja.
Anko wako yupi huyo?
Mimi hata simjui.
Ina maana wajomba zako wajui?
Nawajua, lakini amekuja leo mgeni.
Kwa Kilozo, huyo mjomba wako yupoje?
Mweusi alafu mrefu.
Mweusi afu mrefu?
Na nimegundua kwamba una vitu vya tofauti, vitu ambavyo ni amazing kwa kitendo ambacho umenifanyia leo. Hakika sina sababu ya kukukimbia wala kukuacha. Pia siwezi kukusaliti hata mara moja. Unajua, ama kwa hakika nimeenjoy sana katika siku ya leo. Nimefurahi na nimefarijika sana na wewe. Inafikia wakati natamani sana kumuona somo aliyekufundisha. Walau atanipelekeza wapi? Sio kawaida.
Twende tukae.
Okay, sawa. Ah, sio mtu mkali sana.
Nyinyi mkai lakini sing'ati.
Mama Kilozo, si kitu hivi naota au Ndo naamka usingizini. Nini ninachokiona mbele yangu? Nini ambacho ninachokishuhudia mbele ya macho yangu? Kwa nini mama kunifanyia hivyo? Nimekukosea nini mimi? Kitu gani umekosa toka kwangu? Kuuliza mke wangu, umekosa nini kwangu? Au nimekukosea nini? Nilikuwa nakuuliza mke wangu kwamba unatoka na rafiki yangu Chunda, ulinikatalia. Hata watu pia waliniambia kuhusu wewe kwamba unatoka na rafiki yangu Chunda, pia nikakwambia, ukanikatalia. Sasa leo hiki nini? Hiki leo nini? Nimekosea nini mimi? Nimekosea nini mimi mke wangu? Nimekosea nini? Nini ulikosa toka kwangu? Mbaya zaidi, nakubali yote ndani kwangu, nyumba najenga msingi mwenyewe, unaenda kufanya uchafu na rafiki yangu. Kitu gani mimi ambacho nilikukosea mke wangu? Nini labda ulikuwa unataka nikakosa kukupatia? Na kinachoniuma zaidi, unamsifia. Hujawahi kunisifia hata siku moja. Mimi mtoto wa Kipogolo, lakini leo unamsifia mtoto wa Kizaramo, mke wangu. Nimekosa nini?
Bakirozo, najua nimekukosea sana mume wangu, tena sana. Nikiwa kama binadamu najisikia aibu pia, lakini nakuomba, naomba unisamehe tu, nisamehe bure mume wangu.
Hivi nikuulize, ingekuwapo ni wewe ungewezaje kutoa msamaha? Ingekuwapo ni wewe ungewezaje kutoa msamaha kwa hilo ambalo nalolishuhudia hapa mbele ya macho yangu? Naona sura yangu mimi nitaiweka wapi mimi? Mbona umenifezesha sana mimi? Kwani umenifezesha mimi? Wanaume wangu naweka wapi? Sikitu.
Nakuomba tu Bakirozo, Mungu nakuomba.
Yaani napochungulia mimi na rafiki yangu Chunda nachungulia hapo hapo. Wewe mwanamke, kwa nini umeamua kunipa adhabu hii ambayo sijawahi kuitegemea katika maisha yangu? Nakuuliza, kwa nini umeamua kunipa adhabu ambayo sijaitegemea katika maisha yangu? Unahitaji nikufuru, nijutie kuishi katika hii dunia? Umenikosea sana mke wangu.
Nakuomba tu Bakirozo, mimi kweli binadamu nisiye na maana, nimefanya jambo la kukufedhesha sana. Nikiwa kama binadamu najisikia aibu mimi, najisikia aibu mume wangu, nisamehe.
Nani kusamehe? Nani kusamehe?
Bakiroza. Bakiroza. Shangazi.
Be.
Shangazi talaka. Shangazi. Bakiroza. Naomba nisamehe mimi. Shangazi, Bakiroza kanipa talaka. Shangazi.
Be.
Bakiroza kaandika talaka. Talaka. Talaka tatu kanipa. Shangazi, mimi siwezi kusoma ujue. Siwezi. Siwezi shangazi.
Soma mwanangu, huu huruma usikie.
Shangazi, mimi nashindwa.
Ndio.
Bakiroza nisamehe mimi. Naomba nisamehe. Shangazi.
Be.
Bakiroza kaandika.
Be.
Nimempa talaka tatu. Shangazi, mimi nasomaje?
Be.
Kaandika hapa. Na akili zake timamu. Shangazi, mimi nasomaje sasa hii?
Be.
Bakiroza, samehe mume wangu, haitojirudia tena. Nakuomba. Shangazi, ongea na Bakiroza. Ongea naye nisamehe mimi.
Kwako baba. Baba, mkwe wangu, hichi ulichokitoa sawa, siwezi kukupinga. Je, kuhusu mtoto?
Shangazi,
Be.
najua unanifahamu vizuri sana. Huwa nikiamua jambo langu huwa sirudi nyuma. Shangazi,
Be.
kuhusu swala la mtoto wangu, mimi naona nitamtafutia mama yake mwingine.
Mwanangu. Kiroza. Baba anakuelewa. Kiroza, mwambie baba nisamehe mwanangu. Baba Kiroza, nimehangaika na dunia kweli, naomba unisamehe mimi. Kiroza, ukiletewa mama mwingine afu mimi nadaika tu inakuwaje? Sasa mwanangu, ongea na baba basi. Shangazi,
Be.
nakuomba ongea tu na baba Kiroza basi. Mimi sina kingine hicho tu yani.
Mwanangu Mama Kilonzo, nilikuambia ulioyataka yamekuwa, unalia nini?